Constable.
Watanganyika, mkiona wanaharakati tunapambana kwa ajili ya nchi, mjue tuna uhakika na mambo mengi mabaya ambayo serikali wanafanya, na ujue ni kwa sababu gani tunajua baadhi ya information za hawa wadhalimu, kwa sababu haki waga inapiga kelele. Kwa hiyo ndani huko ukoo kuna watu ambao wanapenda haki, ambao Mungu anawalazimisha kuongea ukweli, hawawezi kunyamaza. Yaani ni kama vile Yeremia alivyosema, nikisema nitanyamaza, anasema ndani yake kunakuwa kama moto unawaka kwenye mifupa. Hiyo ndo yani hiyo ndo kawaida ya kelele ya haki zinavolia. Kwa hiyo kuna kama isingekuwa tunaogopa kuhatarisha maisha ya watu, tunge release information nyingi sana. Sema information nyingi ambazo tunazo ziko open sana kwa hao watu kupatikana. Ndio maana tutawalinda. Ndio maana tutawalinda. So kuna information nyingi sana ambazo tunazo ambazo hawa watu hawa wadhalimu wanaifanyia wanawafanyia Watanzania. Sasa kuna information moja ambayo leo inabidi niisome, nimeihakikisha, kuna nilishaambiwa mara ya kwanza, sasa nikataka niihakikishe tena. Hii at least inaweza ikamficha. Kuna taarifa ambazo zinaumiza sana, zinasikitisha. Machawa wa CCM watakuja wataanza kusema kwamba tunachochea. Lakini niwaambieni kitu, hakuna mtu ambaye atakayeweza kuitetea Tanzania, Tanganyika, isipokuwa Mtanganyika. Mimi nimesema mpaka pumzi yangu ya mwisho nitasimama na Watanganyika. Hata kitokee nini, nitasimama na Watanganyika. Popote nitakapokuwa. Popote nitakapokuwa nitasimama na Watanganyika. Hata kama itanigharimu pumzi. Kwa sababu Tanganyika ndio mahali kitovu changu kilipozikwa. Siwezi kuona ndugu zangu wanateseka afu nikanyamaza kimya. Siwezi kuona Watanganyika wenzangu wanateseka nikanyamaza kimya. No. Hata kama watanyamaza elfu bado nitasimama. So, kuna hii taarifa iko hapa. Ndaisoma kama jinsi ilivyo. Kwenye maandamano kuumia ni kitu ambacho kipo. Na kama unavyojua CCM wameweka watu wao kila kona kwenye hospitali za serikali. Mfano hapa Muhimbili. Hiyo ni kutoka Muhimbili. Muhimbili mkurugenzi anateuliwa na Samia. Shida inakuwa hivi. Huu ni waraka huu. Naanza kusomea. Shida inakuwa hivi. Moi 29. Sikiliza kwa makini. Majeruhi wengi waliletwa hapa Muhimbili na mimi nilikuwepo kazini wakati maandamano yanaanza. Tulipokea majeruhi wengi tu. Kila siku ya pili miili ilikuwa mingi kuliko majeruhi, kitu ambacho sio. Kitu ambacho sio. Kibaya zaidi, usiku walikuwa wanakuja watu wanawachukua majeruhi ambao walikuwa sio wakufa na walikuwa wanaruhusiwa na mkuu wa idara ya mapokezi anaitwa Juma Mfinanga. Yeye ni mtu wao CCM, maana hata viongozi wakija kutibiwa pale yeye ndo huwa anadili nao. Lakini pia huyo mkurugenzi aliyekuwepo sasa hivi naye aliruhusu majeruhi wachukuliwe wakauawe na baadaye wakarudisha miili tu. Mpaka tuliposhtukia huo mchezo, sisi ndio tuliowakatalia baadhi ya majeruhi wasichukuliwe. Mimi binafsi kuna mmoja kati yao nilimuona kama kalazimishwa kuja kuwachukua majeruhi na kwenda kuwaua. Nikamuuliza, vipi, mnawapeleka wapi hawa? Akaniambia kuwaua ni oda. Sasa mkitaka kuwabaki hai, mkisha wahudumia msiwaache hapa, tafuteni pa kuwapeleka. Sisi tukiwakuta hapa tutawachukua wote tukawaue. Baada ya hapo tukawatoa wote wale na wengine waliokuwa wana afadhali kidogo tukawatorosha waende nyumbani au hospitali za private. Lakini pia huu mchezo haukuishia hapo, waliendelea kuwafuata hadi maodini na kuwachukua na Na wakurugenzi wanajua kabisa, ila baadhi yetu tulikuwa tunawatorosha walio na afadhali kidogo, na wengi tuliwasevu kwa namna hiyo. Maoni yangu 77, ikitokea watu wameumia wasiende hospitali za serikali kama itawezekana, maana wanawafuata na kuja kuwaua huko huko. Kingine, haya maelezo yangu, kama itawezekana watu watangaziwe ili hawa wakurugenzi waogope kufanya hivyo. Ikitokea watu wataumia tena, tuwataje kwa majina yao. Mkurugenzi wa sasa wa Muhimbili anaitwa Delila Kimambo. Delila, kitakukuta kitu. Delila Kimambo. Mkuu wa idara pale mapokezi anaitwa Juma Mfinanga. Hawa watu sio na waliwekwa na CCM ili mambo yao yaende. Tarehe 7 hakuna mtu atakayepigwa bunduki, lakini ikitokea hata umeanguka umeumia, usiende hospitali ya serikali, usiende. Kingine ambacho nataka nikwambie, wakati wa maandamano ya Oktoba 29 mimi nilikuwa ninaongea na baadhi ya madaktari wa hospitali ambao sitazitaja, na hao madaktari sisi ndo tulishiriki kwa ajili ya kuwatibu. Diaspora walituma pesa kwa ajili ya kuwatibu watu ambao walidhurika. Sio, unanisikia? Mimi nina listi ya majeruhi wasiopungua 150 majeruhi hao ambao walipigwa risasi. Sio, unanisikia? Na sitakwambia wako wapi, ambao walipigwa risasi, ambao mimi nawasiliana nao, ambao walipigwa na polisi na wengine wana ushahidi. Mwananyamala kuna wengine walichukuliwa, na isingekuwa ni kwa ajili ya kuhatarisha maisha ya watu, ningetoa pia ushahidi. Kuna wengine walichukuliwa kwa nguvu wakaenda kuuliwa. Madaktari wa pale Mwananyamala, wale wapenda haki, mtakumbuka kile kipindi wakati tunawasiliana, mtakumbuka wakati tunawasiliana na kuwaambia wagonjwa wasikae pale. Kuna wengine mpaka walikuwa wanalazwa chini. Kwa hiyo mkiona tunapambania nchi yetu, mjue kuna ubaya ambao unafanyika. Kwa nini tunataka tutoke? Kwa sababu ni haki yetu. Hatuwezi kuona ndugu zetu wanakufa afu tunatazama. Eti kwa sababu mimi niko salama eti nisiongee. Eti kwa sababu no. Tarehe 7 tunatoka.
Amani, amani ya nini? Amani pana amani. Hiki kisiwa cha uvumilivu, amani hakuna. Watu wanauliwa ovyo, watu wananyimwa chakula, watu wananyimwa dawa. Hiki kisiwa cha uvumilivu, hakuna amani. Kuna amani gani? Unakwenda Mkuranga, kama una hela unakufa. Ukiwa ukitaka uijue CCM ubaya wake, uwe na kesi au uumwe. Sasa hivi wanakuona wewe mtu mzuri kabisa. Imani hapa pana imani, hapa kisiwa cha uvumilivu. Imani unakorofuka hapo, hata dawa hakuna. Umeona daktari kwa shilingi 10,000. Hela mbele, hela mbele, hela gani? Pembejeo zinakuja zinafichwa mpaka utoe hela. Hiki kisiwa cha uvumilivu wa Tanzania ni wavumilivu, lakini imani hakuna.
Chalamila, sauti za kudai haki na kupambana au kupinga dhuluma ni kama mlio wa radi, kengele ya hatari, mto unaovunja vizuizi, upepo mkali, na mwisho ni kama sauti ya simba. We, inawezekana darasani ulikuwa ni msahaulifu, tutakukumbusha tarehe 7 mwezi wa 7, tutakukumbusha tena. Hizi vyote nilivyokupa mfano ni sawa na sauti ya kudai haki na kupambana na dhuluma. Kwa maana nyingine, hauwezi ukatisha kwenye hivyo vitu vichache nilivyokuambia. Kama unabisha, Tutakukumbusha tarehe 7 mwezi wa 7. Kama unadhani dhuluma ilishawahi kuishi, tutakukumbusha tarehe 7 mwezi wa 7. Na kama unadhani kwa kuwa uko kwenye mamlaka unaweza ukawatishia ambao wamekuweka kwenye mamlaka hiyo, tutakukumbusha tarehe 7. Kariri huu ujumbe ninaokupa. Wewe una familia Malangali, kwa kuwa wana ulinzi, wanalindwa, unadhani kwamba utakuwa salama siku zote? Kama mlivyoua ndugu zetu Oktoba 29, unadhani kwamba hizo damu zinanyamaza kimya? Unadhani kwamba eti kwa kuwa eti uko serikalini kwamba utakuwa salama? Kwamba unadhani kwamba Mungu amekufa? Unakuja unatishia wananchi kwamba eti nguvu ambayo haija. Wewe sikiliza nikwambie, sauti za kudai haki, narudia tena, na mdhalimu yoyote ambaye anasikia kutoka CCM, sauti ya kudai haki ni kama, narudia, ngurumo ya radi, kengele ya hatari au alamu ya hatari, sauti ya upepo mkali. Nini ingine nimesahau? Sauti ya simba mwenye njaa. Tutakukumbusha tarehe 7 mwezi wa 7. Kama unadhani tunachokifanya hapa tunacheka, tutakukumbusha. Hata Oktoba 29 tuliwaambia ni hivi hivi. Ulikuja na matisho ukawatisha wananchi, ukadhani kwamba watakuogopa. Listen, sauti ambazo zimechoka na manyanyaso zitakuwa zikipiga kelele barabarani tarehe 7 mwezi wa 7. Tumebakiza siku chache. Andika. Dhuluma haiwezi kadumu Tanzania. Uuaji hauwezi ukadumu Tanzania. Utekaji, ufiraji hauwezi ukadumu Tanzania. Ukandamizwaji wa haki, freedom of speech haiwezi ikavumilika. Watanzania, tarehe 7 mwezi wa 7, wote ambao mmedhulumiwa, ndugu zenu uhai wao, maisha mabovu, wafanyakazi serikalini ambao mnadai haki zenu, mmefungwa midomo, tarehe 7 ni muda wa kutoka na kwenda kupiga kelele barabarani kama mama mjamzito ambaye anataka kujifungua. Tanganyika mpya inazaliwa tarehe 7. Hasta la victoria siempre. Mungu yuko na sisi.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, inawezekana ni Mkristo. Kauli uliyoongea imeniumiza moyo wangu mimi kama mtumishi wa Mungu. Taifa hili halistahili tena kuongea kauli kama hizo. Kumbuka watu wamekufa, tume iliundwa na Mheshimiwa Rais imekiri watu wamekufa, wamepotezwa wengine. Huu si wakati wa kuongea kauli kama hizo kwamba ile nguvu ilitumika ni kidogo, itatumika kubwa zaidi. Amani haivurugwagi, amani haivurugwagi na watu kudai haki, lakini watu wanapokosa amani, wanapokosa haki, ndipo amani inapoteaga kwa nchi. Naiomba serikali, viongozi, tatueni changamoto za wananchi, msingoje waingie barabarani wapigwe risasi. Risasi hainaga macho, inauaga kila mmoja risasi. Jina ni mtumishi wa Mungu Obadia Alex. Mkuu wa mkoa yoyote akiongea kauli, iwe ni nzuri au ni mbaya, inatafsiriwa kwamba ni kauli ya nani? Ya mheshimiwa mkuu wa nchi. Inakuwaga hivyo, maana mkuu wa mkoa ni mteuliwa. Hivyo wakuu wa mkoa, jihadharini na maneno mnayoyaongea, maana hayo yanasababisha nini? Mnapoyaongea hivyo, mnakosanisha, mnaendelea kufanya wananchi wamchukie aliyoko madarakani. Unajua watu wana uchungu juu ya mambo yaliyotokea mwaka uliopita. Haifai tena kuzungumziwa kwamba tutatumia nguvu kubwa zaidi. Hapana, hilo sio neno lenye hekima hilo. Tafuteni kuchatua changamoto zilizoko katika taifa hili, tatueni hicho wanacholalamikia hao watu, kizungumzeni, malizeni, msingoje watoke kuandamana mwapige risasi.
Risasi inaua kila mmoja, inaua yeyote ule, hata sina chama sina maana, inaua Mzanzibari, inaua Mtanganyika, inaua mpaka mgeni.
Leo nina mambo makuu ya kuwashauri viongozi au watawala, na ikiwezekana mshare hii video iwafikie popote walipo, hata kama haitawafikia wote, wachache wakipata inaweza ikawafungua masikio. Kubishana na wananchi ni kitu kibaya sana. Ukishakuwa kiongozi, jaribu kutafuta namna ya kuishi vizuri na watu wako, wahando watu wako inavyofaa. Lakini ukianza kubishana na wananchi, ikiwemo kuwatisha, hasa kwa kitu ambacho wanaamini kwamba hichi kinakubalika kikatiba, nyinyi mnaamka kuwatisha, hiyo ni mbaya sana. Mnawachochea wananchi na nyinyi ndio mnaovuruga amani ya nchi hii. Kweni makini sana. Tarehe 7 mwezi wa 7 tunakuja kama mazombi. 7 7. Tunakuja bila kuchoka, yani mapambano lazima yaendelee. Hivyo basi sitaki kusikia sauti zozote za hao chura kwanza kuwahusisha Chadema na maandamano. Maandamano ni ya Watanzania na wala sio maandamano ya vyama vya siasa. Kwa hiyo mtulie kwa kutulia, tulizeni makomwe.
Nimejaribu kumsikiliza, kuna kima mmoja wa CCM anasema kwamba Chadema wamepanga kufanya vurugu tarehe 7 mwezi wa 7 kwa sababu kuna maandamano. Sasa nataka nikuulize wewe kiongozi, nataka nikuulize, aliyekuambia kwamba maandamano ni vurugu ni nani? Aliyekuambia kila maandamano yanaleta vurugu na uvunjifu wa amani ni nani? Maandamano na ndio maana yako kikatiba. Ajenda ziko nyingi za kuwafanya wananchi wafanye maandamano, kupinga utekaji, kupinga hali ngumu ya kimaisha, vitu vinapanda kiholela, kwa nini watu wasiandamane? Kupinga ufisadi na wizi wa mali za rasilimali za serikali, kwa nini watu wasiandamane? Shida unapokuwa na kiongozi mpumbavu ambaye hajui nini maana ya maandamano, ndio maana anatafsiri maandamano kama ni nini, kama ni vurugu. Lakini maandamano ni hisia za wananchi kufikisha jambo lao kwa viongozi wao. Shida hapo iko wapi?
Yaani ukweli ni kwamba wanaopanga kuandamana wakamatwe na siku ya maandamano washughulikiwe, yana tikiskaa cha risasi wapigwe. Yaani sisi tunatafuta hela, tunahangaika hapa kutafuta hela, alafu kuna mijitu sio na akili, mivuta bangi, sio wanataka kutafuna mirungi kama watu wa Kenya, eti wanapanga kuandamana. Yani kuna mijitu amani haitaki. Polisi, nasema mtu asiyetaka amani usimpe amani. Yaani mtu asiyetaka amani usimpe amani. Hapo Kariakoo watu wanatafuta hela, Mwanza watu wanatafuta hela, lakini kuna mwenda wazimu hataki amani. Si tunataka amani, tutafute hela, tusomeshe watoto, tuishi. Nasema wanaopanga maandamano washughulikiwe tena mara moja. Hatutaki ujinga, sitaki ujinga Mwandambo. Nachoka mi baba yenu, nachoka Clemence Mwandambo, nimemaliza.
Alafu hizi kauli za kusema sijui ndugu wa Tanzania, sijui tumuombee rais, sijui tumuombee mbunge, tumuombee diwani, sijui tumuombee Wema Sepetu. Mimi kwenye Watanzania wa kuombeana mnitoe simo. Yaani simo kabisa, simo.
Kila mtu ana mdomo wake, kila mtu ana akili yake timamu, ajiombee mwenyewe, ajitamkie mwenyewe, kwa sababu Mungu anasikiliza maombi ya kujitamkia mwenyewe. Kwa hiyo hatuwezi kuwaombea watu wazima wanaojielewa, tunawaombea wagonjwa na watoto wasiojiweza, lakini kuwaombea watu wazima mimi simo. Aweza kusema sijui wa Tanzania tuombeane, sijui tufanyaje. Simo kwenye kuombeana watu wazima, simo kabisa, simo kwenye kuombeana, mnitoe kwenye hao Watanzania, simo. Oh.
Munasema tunaandamana kudai haki, mnachoma barabara, matokeo yake barabara inakuwa na mashimo na serikali imetumia pesa kujenga barabara, eti mnadai haki. Mnaenda kuchoma mahakama na watu wanapata shida kwenye huduma ya kimahakama, eti mnadai haki. Kwa wale wanaohudumiwa na mahakama hawaitaki haki, wanaotumia barabara hawataki haki ya kutumia barabara. Munaenda munachoma moto mabasi ya mtu, eti mnadai haki. Yule mwenye mabasi yeye hataki haki ya mabasi yake atembee barabarani. Unaenda kwenye duka la simu la mtu unabomoa, mnaiba simu zote, eti mnadai haki. Mwenye simu yeye hahitaji haki ya kufanya biashara. Munaenda kwenye godown la mitungi ya gesi, munabeba gesi zote kwenye godown la mtu. Ni mfanya biashara huyo, anahitaji faida, eti mnadai haki. Kwa hizo haki mnadai kwa huyo mfanya biashara. Nyie ni vibaka, yeye ni vibaka, mnahitaji adhabu. Hata mkipigwa risasi ni sahihi, yani ni sahihi. Kwa sababu ni wapumbavu, wapuzi sana nyinyi, na ole wenu muandamane, ole wenu, tutakula sahani moja, washenzi nyinyi. Nachoka baba yenu, nachoka Clemence Mwandambo. Nimemaliza mimi.
Habari zenu. Kadri siku zinavyokaribia tarehe 7 ya mwezi wa 7, ndivyo kadri Samuya na majeshi yake yanavyoongoza juhudi za kuteka. Ndugu zangu, kumbukeni tarehe 29, kabla ya kufika tarehe 29 watu walikuwa wanatekwa sana. Ilikuwa ni nguvu ya kutaka kuzuia maandamano, lakini sasa hivi wameanza mbali kidogo. Wameanza sasa hivi kuteka watu wale wanaohamasisha zaidi ya maandamano. Kwa hiyo wanaharakati, tuwe makini. Kila mtu anayetakia mema nchi hii, anaiombea ukombozi nchi hii, tuwe makini. Kutekwa kupo wazi wazi. Kuna kijana mmoja majuzi alinusurika kutekwa kwenye mitandao, anajulikana Mawezo. Mungu akamsaidia akatoka kwenye mikono ya watekaji na yuko mafichoni. Kwa hiyo tunaomba tujitahidi sana kukaa sehemu iliyo salama. Kama sehemu unayokaa sio salama, basi utoke ukakae mafichoni mpaka hiyo tarehe 7 mwezi wa 7. Mafele na genge lake wanaongeza juhudi ya kuteka watu. Tunaomba kila mtu awe makini.
7 7 zimekuja mpaka na drama kwamba kuna mtu kabeba mimba. Toka lini mtu kizazi hauna maraya? Kudadeki kumamako zako malaya mchafu. Umezaa maiti, umezaa mtoto wa kupumua. Kumamako kwenda. Bado 7 7 iko pale pale. Leteni drama nyingine. Hizo kwamba umetumwa na kufika kwamba umezaa maiti, bado hujazaa maiti, utazaa mtoto akunuka bado. Nikwambie. Angalia nani zote ulikuwa mikoani kote unazunguka kama unatukana Watanganyika, unatukana Watanganyika. Hiyo mimba ungeipata toka na mwezi zima, ungekuwa na post unaonyesha tumbo ndio limekaa huko. Leo hii 7 7 unaona kwamba jamani nimeshazaa. Mimba ilikuwa hiyo, ilikuwa we, hakuna chochote. Hatuambii chochote. Ndugu zangu nishikilieni hapo hapo. Malaya hajazaa chochote. Kama mezaa ni maiti, kama ule mbwa wake alivyoamua kumuua akaleta drama. Tumewapeleka kapo kupewa pesa akaua nini mbwa. Mnakumbuka drama huyu malaya wa Ikulu, Chamdoa mchafu Samia Suluhu Hassan. Malaya wa Ikulu, oh, Kuna mtoto kaokotwa. Oh, baadaye mtoto kaitwa Ikulu. Oh, mtoto kaitwa kwa jina langu, mtoto wa ndugu yake. Mnakumbuka? Drama zitakuja nyingi sana, sio hizo tu. Hawa malaya wasitoke kwenye focus. Jamani, mkiangalia pia akaunti za wanaharakati nyingi sana zimefungwa Sabasaba. Oe! Shikilieni hapo hapo, waje na drama zingine mpaka wakiwa uchi. Ndio maana kama mnavyojua hakuna mtu yoyote mwanamuziki ama mwanamuvi mbwawa ama wachekeshaji wanaosupport wananchi hata siku moja. Hizi drama za kipumbavu ndio wanazikuza, na nyinyi ambapo ni mazirobleni mnapelekwa. Acheni kupelekwa Tanzania. Sabasaba ni moto ule ule. Jamani, wanajaribu muone Chalamila kichwa kama box. Oh, sijui nini. Jamani, hakuna chochote. Hawatafanya mtu yoyote, ila wanafanya drama ili Watanganyika wazidi kuwashika attention. Attention zenu ni Sabasaba, tunatoka. Tunasema tena again, tuko barabarani kupinga mauaji na utekaji na kutokuacha na kutuzima midomo na free Tundu Lissu, free Polepole, free Mdude, free Soka. Ndugu zangu, hiyo ndio habari ya mjini. Achaneni na hizi drama za mara wachafu ambayo kuja na drama zao za nonsense. Ndugu zangu, yule angepata mimba mngejua toka mjusi huko hivi. Hizo drama za kuna hizi mimba unakuta iko kama vile unaweza kuona kabisa ni mimba. Watapima, wataonyesha vitu gani, ile kama black ile inaonekana kama kabisa ile kala ya tumbo na uso wapi na wapi. Nani kasema? Ndugu zanguni, ngojeni niwaambie, msitolewe kwenye drama za hawa maraya wachafu. Kama hiyo maiti aliyoiokota anasema kwamba ni mtoto, hakuna chochote ndugu zanguni. Ndio hivyo, amekuta mtoto, wamelipa pesa, ionekane kabeba mimba za feki zile zote kazipeleka peleka msebo msebo kwamba drama. Drama za nonsense. Jamani, hapana. Ambegyo Watanganyika Sabasaba iko pale pale, maandamano kwa kwenda mbele. Watanganyika wanaharakati, wekeni private account zenu kama sivyo zitabamandwa. Maana usalama wa taifa hawana kazi kama mnavyojua. Kuna polisi wengine ambao ni IT hawana kazi, ndio hivyo wamemwaga umo. Kuna jeshi ambao ni IT hawana kazi, wamemwaga umo. Kwa hiyo account ni kubamazwa, mimi nimeweka private. Ambega ambega ambega. Account yangu iliyobamazwa siku ilikuwa haina private. Jamani, nimebamaziwa account 127. 127. Kwa hiyo ndugu zanguni, msitoke kwenye reli. Mabamazo ya maraya wa Ikulu utoke. Tanganyika sio kwenu, wewe si Mzanzibari. Nenda Zanzibar kaunda kauraisi, kagombania huko Zanzibar kwa mamako Samia Suluhu.
Ni kuongea uongo mkiamini kwamba tutawaelewa. Si tushaamini kile kilichotokea. Kukaa tena kusikiliza mijadala yenu, uongo wenu, upuuzi wenu, pumbavu wenu, muda huo hatuna. Muda huo sisi hatuna. Wadanganyeni hao hao wenzenu ambaye ni UV CCM. Sisi sio karne hizo. Tumeshavuka hivyo viunzi toka zamani sana. Kwa hiyo sisi watoto tena, wala si watu wa kudanganywa tena, na Watanzania sisi wapumbavu tena. Endeleeni na michezo yenu na sisi tunaendelea na michezo yetu. Kila mtu acheze mechi zake. Dakika 90 zitasema nani kashinda na nani kashinda. Mwisho wa msimu nani bingwa. Twendeni sawa. Wanangu, familia, tuko pamoja. Hakika.
Ni drama. Wewe kama ni mamako mzazi kwenda na akili timamu, una miaka karibia 50 sisi hujapata mtoto. Unapata mtoto anakuja kuongelea kwamba kwa nini mnatukana CCM? Kwa nini mnatukana CCM? Jamani, ni drama hizi. Na waambieni hizi ni drama na wamelipwa. Hakuna cha mimba. Wema ana kizazi yule maraya. Samia amefanya yake kama alivyofanya mtoto aliye wa Ikulu wa ndugu yake, akadanganyika kwamba mtoto yule ameokotwa, kumbe mtoto wa ndugu yake ndo amefanya hivi. Sikilizeni umalaya.
Nashindwa.
Mtu mzima ovyo.
Nashindwa.
Sikilizeni mtu mzima ovyo. Mnuka kuma huyo.
Wakina mama tunafunga mikanda.
Hakuna funga kanda.
Lakini tunatukana watoto.
Wewe si ulikuwa unamkata yule nani King'asti? Si umemtukana sana? Utaki kumuona, utaki kufanya nini? Leo drama za mtoto ameonekana kama mwanaume. Mwanaume gani kata hata mimba haijaingia? Drama za mtoto wa watu. Endelea malaya. Malaya kaenda wapi mtu mzima ovyo? Mbona kaja kakaenje hapa? Mtu mzima ovyo kaenda wapi? Ni msakwe sakwe kaenda wapi? Umala mtu mzima ovyo. Mtu mzima ovyo kapotea. Umeona? Humu kwenye mtandao hajaweza kusema mtu mzima kapotea. Ngoja niangalie hiyo page.
Hii hapa nimeshaikaleli peji yenyewe ya umbea umbea. Ashakuna huyu hapa malaya.
Nashindwa. Wakina mama tunafunga
Sikilizeni.
Wanamtukana mwanangu.
Ni mgumba ndio, mtoto sio wake.
Wanamtukana mwanangu, nasema acheni.
Hajabeba mimba malaya, huyo mtoto sio wake. Hiyo mnalo.
Mtukane serikali kisha mtukane mwanangu.
Mnayo. Mgumba, mgumba, mgumba huyo.
Mnatukana serikali yetu.
Fikilizeni.
Serikali ambaye haina matatizo.
Mnasikia? Nimewaambia ni fake news. Ni fake news, nawaambieni ukweli, mtakuja mjue kabisa huko mbeleni sio mtoto wake yule. Wametengeneza drama ionekane imepata mimba, lakini zile mimba zote fake zone. Wewe unatoka kwenye mimba afu unaenda kwenye serikali kitu tunaongea kuhusu mtoto wako, una akili timamu? Nimewaambia mkeni wa Tanganyika, sikizeni mamake ile ambapo kuja kutoa.
Yetu. Serikali ambaye haina matatizo inamwangalia kila mtu.
Mnasikia? Kwa sababu nimewaambia ndugu zangu, wewe unaongelea mtoto ambaye kama ana miaka 10, 20, 30, 40, 50 hajapata mtoto. Leo eti kabeba mimba kadhaa. Unaacha kumuongelea, unaingia tena kwa nini maisema serikali? Mmeshanielewa? Ni drama za Samia hizi, na mnajua hawa ni CCM kingata ngata. Nakumbukaga wale Chadema alivyokuwa wamekosa hata 100. Waka nani wakaenda kujiunga Chadema. Baadaye alipokuwa Chadema tikulu wanalitaja CCM alipokuwa machizi. Baadaye tena wamerudi huko. Hawa wana akili timamu kweli? Samia, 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 drama zenu za mandazi ya kuoza ndugu zangu wapi na wapi? Mmetafuta hiyo maiti, huyo mtoto maiti, mnajiita kwamba maiti rrrr, hakuna kitu. Na bado mnasikiza anavyoongea. Mnatukana sijui serikali mavi. Serikali nani kwa kwamba Tanganyika tuna serikali? Tanganyika hatuna serikali. Mama Wema atakuvua nguo.
Mnatukana mko huko majuu.
Ndio.
Njoni sasa mpambane. Njoni mpambane na watu. Njoni mpambane na wenye nchi yao. Kama wanataka waingie Dar es Salaam, waingie Tanzania.
Tanzania ni ya kila mtu, ndio maana sisi hata tuwe nchi gani, sisi ni Watanganyika tu. Na wataua, hatutoacha kuambia Samia wewe ni muuaji, Kikwete wewe ni muuaji, Paul Makonda wewe ni muuaji, Mchengerwa Msenge Baridi usiye dinda wewe ni muuaji, nyewe ni wauaji, ni wasenge baridi msio dinda. Kuwasema kuko pale pale. Nimewaambia nimejua hizo drama zinavyoenda. Wanaendaga of course wanakuja kuleta hoja kuja hadharani kwamba bwana hakuna kitu tunachomaanisha ni hiki. Maana yake tunachomaanisha sasa na ni kuhusu nini? Hii serikali haramu tuache kuitukana, kuisema kuko pale pale. Na hatuitukani, tunaambia ukweli. Samia kuma na mama yako toka Ikulu haikuhusu. Kama wewe pumbavu wako wewe wa drama drama zenu wewe mpaka amefika huko, kuma na mamako toka Ikulu, na utatoka utake usitake. Utafungasha milango na kwambia azerecho dangu. Panga tarehe 7 UVCCM watavaa uniform za Chadema. Watavaa uniform za Chadema kwa ajili ya kufanya uhalifu. Wakishafanya uhalifu ili ionekane chama cha Chadema ndio waliofanya uhalifu pia na ile kesi ya mwaka jana kwa ajili ya kuweza kuwakamata viongozi wa Chadema wote. It means viongozi wa Chadema wote. Kwa hiyo 7/7 wamepanga watavaa UVCCM, watavaa uniform, watavaa hizi wanaita uniform au ni zinaitwa jezi, sio jezi, uniform ama ni uniform za Chadema hizo watakazovaa, ila watakuwa wapo pale kwa ajili ya kufanya uhalifu. Watafanya kama alivyofanya last year, wale waliochoma vitu vyovyote vilivyochomwa ni UVCCM waliofanya vile. Na mwezi wa 7, 7/7 watafanya the same things, lakini wamepanga wavae uniform za Chadema ili ionekane Chadema, ili kesi zifunguliwe kwa viongozi wote wa Chadema, wafunguliwe mashtaka, na kama inawezekana chama cha Chadema kinaenda kufungiwa moja kwa moja, kwa sababu alikuwa anatafuta njia kufungia chama cha Chadema. Kama nilivyowaambia siku zote, Makonda anamtafuta kumuua Nchimbi kwa ajili yeye awe makamu wa rais, waje wafungie vyama vyote.
Kwa hiyo ndio muda utakuwa umepatikana wa kufungia chama cha Chadema. Watakifungia moja kwa moja na watawakamata hao wanani wa Chadema, viongozi wa Chadema wote watakamatwa, na ndio maana wakawa wamesogeza pia kesi ya Lissu mpaka hapo tarehe 6. Hii tarehe 7 kama tukaongea manani watavango, lakini huo mchezo wote unajulikana kwa sababu ndio ilikuwa nia yao. Ina maana mchezo wake wote unajulikana, ndio huo. Ndugu zanguni, mwambie kila mtu alijue hilo.
Nakwambia na kelele zinatoka bara zinakuja Zanzibar, zinavuma. Kelele tafrani, watu wanapayuka, naongea na kwamba midomo imefika kwenye masikio huko pa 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 pa. Nyie hivi mshai kukaa na mtoto mroho? Mtoto mroho vyake hakupei, lakini weye kama hujampa anakwambia kuanzia leo sikuchezi, mroho tu, binafsi tu. Ushawahi kukaa kama hivyo? Na mambo ya tupingue, si rafiki yangu, wewe si mroho. Ushawahi kukaa na mtu kama hivyo? Yaani mtoto mroho yake yeye hakupi, lakini wewe ukinua ukila hujampa ananuna. Ushakuona hicho? Ndio anatendeka sasa hivi. Watanganyika, sio kila chakula anachokiwa mgeni mwenyeji akile. Au kila chakula ambacho mwenyeji anakula na mgeni ajiale. Ni tofauti. Mpo? Najua mnaumia sana siku mbili hizi. Mnapiga kelele sana siku mbili hizi, kila mtu anaongea anavyojua mwenyewe. Tanganyika, sikizeni kwambieni, sio kila nchi inaingiliwa, sababu kila nchi ina katiba yake. Mliingilia wa South kule, kule wa South Africa, mkaingilia hakuna hata mmoja alowajibu, kwa sababu hawana muda mchafu wa kuwajibu, wana muda vitendo. Hatimaye mmekaa kimya, na sasa hivi na mnaingilia Zanzibar tena. Kwani naibu waziri Hassan alichokizungumza mheshimiwa wetu kakosea wapi? Na hii ni nchi yake, na ndo katiba inapompeleka, na ndo sheria inapompeleka, na ndo kanuni anazozifuata. Ni taka nini naibu waziri wetu Hassan azungumze nini kama si mambo ya ajira? Hem, tuambieni azungumze nini? Tuachie na waziri wetu. Haya, hamjakaa sawa. Kwa mmeenda kwa nani huyu, kwa nani, kwa manani? Bisaada, waziri wa afya. Pia tena mmemkana roho huyu huyu. Asipozungumzia kuhusu wananchi wake wa Zanzibar azungumzie nini? Na yeye ndio yuko hapa na ndio waziri wa hapa wa afya. Akazungumza kitu gani? Na wasipozungumza wao wakazungumza nani mwingine kama si wao? Na ndo aloomba kazi, tukawapa kazi wafanye kazi. Na wapenyie kazi ya kuzungumza kama hivyo sasa hivi mnakaa mtandaoni mkazungumza, mkapiga kelele. Hebu tuambieni. Maana kila kitu Mzanzibari akizungumza hatuna akili. Mzanzibari hivi hivi. Jamani, tuachieni na nchi yetu. Tukiwa hatuna akili, tukiwa machizi, tukiwa wehu, tuachieni na Zanzibar yetu, tuzungumze kile katiba inavyosema. Tufate katiba inavyotaka. Tufate katiba inavyotupeleka. Sio aje mtu from where nje ya Zanzibar ajapange vile yeye anavyotaka yeye. Kila nchi ina sheria zake, kila nchi ina katiba yake, kila nchi ina mwenendo wake. Sawa, na ndio maana akawa yuko rais, yuko madiwani, kuna wabunge, kuna wakilishi, sababu hao ndio wanatufikishia ujumbe na kututendea kazi sisi wananchi tulio chini. Na ndio maana tunapiga kura kwa piga kura wao ili watufanyie kazi. Sasa leo wasipozungumza wao, nani mwingine akazungumza? Mna kazi ya kuongea wewe mitandaoni, maana sijui Zanzibar, sijui hadi walichokizungumza viongozi wetu ni sahihi, hakuna sehemu alokosea wala alobugi, ila nyinyi ndio mnakosea, sababu nyinyi mnaingilia mamlaka ya watu, mnaingilia katiba za watu, mnaingilia maisha ya watu. Mmeingilia kule watu wapi, sijui kwa wapi huko South Africa, mmewaingilia we, hakuna mtu hata mmoja mtu ambaye akawajibu. Na sasa hivi kwenye Zanzibar, waacheni viongozi wetu, kwanza rais wetu Hao madiwani wetu, wabunge wetu, mawaziri wote tuwachieni wenyewe watekeleze zile ahadi ambazo wamezitoa. Mpo tena tena, mtuachie, maana mnakaza kukaa mnaongea we, hizo ni kelele za chura ambazo hazimzote mbo kunywa maji. Kwa hiyo nyie ndio chura, kazi ni kelele tu, kweru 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 kote baba na nyie hana, tunakunywa maji kama kawaida. Kwa hiyo msitusumbue, mtuache. Habari ndio hii.
Nyinyi Wazanzibari mnatakiwa mtuheshimu sana sisi Watanganyika, kwa sababu sisi tumewazidi kila kitu. Tumewazidi dhambi, tumewazidi wingi wa watu, tumewazidi kila kitu. Mpo watu 8,000, sisi tupo watu 60,000. Mnalinga nini? Eh? Tumewasaidia, mlikuwa mna ndoa za utotoni, mlikuwa mnaachana kila siku, kila siku masingomaza, kila siku eh? Mnashindwa kutuheshimu sisi. Tumekuja tumewaletea maendeleo, tunawaletea sanaa, mnaelewa eh? Tunawaletea mambo mazuri mazuri, kamji kenu kakue, lakini mnaleta dharau. Are you serious eh? Tumewasaidia mpaka tumetoa rais kutokea kwenu ili tuwape kipaumbele, lakini bado mnatudharau. Hamtaki sisi tutibiwe katika hospitali zenu. Ayu nyi Arabu eh? Ayu nyi Waarabu nyinyi jamani, hebu tulieni, sisi ni kitu kimoja. Tunajaribu kuwaweka muonekane na nyinyi ni watu, lakini mna nyinyi bahati yenu. Lakini mama angekuwa sio mtu wa kwenu, leo mngenikoma nyinyi. Waone.
Asalamu alaikum, habari zenu wazima? Siwaoni hivi Watanganyika, siwaoni hivi, naona kimya. Zanzibari hawezi kazi, Zanzibari hawezi kazi. Kazi ndio hii tuliowapanie sasa hivi. Mtu akiamka asubuhi tu hata asante Mungu aseme, anachukua simu anaweka masikio ni kusikiza hadi matangazo ya vifo ya Zanzibar, nani kafa, nani kamshwa, na nani kafufuliwa. Viongozi wamesema nini? Watu hawana kazi za kufanya sasa hivi bara, wanasikiza Wazanzibari. Yaani tumewapa kazi ya kukaa chini mtusikilize sie tu tunasema nini, tunaamua nini, tunafanya nini. Mlosema hatuwezi kazi, hatuna akili. Watu hawa wamekupeni kazi na mnaifanya kazi. Watu asubuhi uso wajanawa wanaangalia Zanzibar kuna nini. Dadeki. Kimya. Mnasubiri matokeo yaliyozungumzwa. Je, atafanyiwa kazi? Na hiyo ndo kazi yenyewe. Walitaka kazi, tukawapa kazi viongozi wetu, sasa wanafanya kazi na kuwapa kazi nyinyi. Sasa mnaongea mitandaoni pumba bila ya mtu kumsikiliza anakisema nini au anamaanisha nini. Hiyo ndo kazi yenyewe, kwamba Zanzibari kazi tunaziweza bila ya shaka, bila ya hofu. Mpo? Msiwaze sana, msiwaze sana. Hamtafukuzwa makazi leo wala kesho. Tuonekana mambo yao, ila hamtafukuzwa wote, mtapungua watu makazini. Tuingie wenyewe, unajua nahitaji kazi Zanzibar jamani, tushalia sana. Kwa hiyo msijutie wala msione manake shida mtumewe kazi hatuna, maana hali ngumu, mnalia njaa. Mnalia njaa, msilie sana. Kazi kibao mbona tuko huko Tanganyika. Viwanda vipo kibao vya soda, vya pempasi, vya wembe, vya kunyolea juu na chini. Kuna kazi kibao mtafanya huko kwenu, msijali. Lakini kuna baadhi jamani kidogo mpungue. Mpaka ajira zetu na sio Wazanzibari. Mpo. Naona mnajamba sasa. Mkuja mkaharisha tu. Bana pagumu. Chezea we. Watu hawa. Dadeki. Mmetikisika. Roho ziko juu. Afu Huwa nashangaa sana hii neno la ubinafsi, wana mmetokea si akizungumza neno Mzanzibari tayari nyie mnawaka wa binafsi wa roho mbaya. Nyie mangapi mnayazungumza kuhusu Zanzibar? Nani alowaka kumzanzibari? Au nani alopata hope kumzanzibari? Nyie mnakaa chini Mzanzibari, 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 Mzanzibari. Mmetukana roho Zanzibari jamani, tumechokaga na sisi jamani, tuachenegi. Sililie sana, sema mnalia liaga sana, njaa nyingi nini huku jamani? Jamani. Tuachage na sisi jamani huku. Jamani tumechokaga na. Hey.
Nyinyi Wazanzibari, hivi mnafahamu kwamba hata huo umeme mnaotumia ni wa kwetu sisi wa Tanganyika? Eh? Alafu eti mnajidai kwamba mnahitaji kuwa huru. Huru mnaweza wapi nyinyi? Mnaweza wapi? Eh? Oktoba tu ile 29 tulivyozimiwa sisi mitandao, hadi kwenu mliathirika. Eh? Hadi vyombo vya baharini pia vilikuwa haviwezi kufanya kazi kwa sababu umeme mliokuwa mnatumia ni wa kwetu. Mnawezaje kujiendesha wenyewe? Jamani, si mtulie. Eh? Nyinyi mnataka nini jamani? Mnataka nini nyinyi? Mnataka nini? Zanzibar hii mnaweza mkaifananisha na Zanzibar ile ya zamani jamani? Jamani. Ah! Akia Mungu Wapemba wabishi. Jamani, Waunguja wabishi jamani. Yo!
Constable Kenya